Mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Mwanafunzi wa kidato cha pili amejifungua pacha huko Bungoma. Kisa hiki ni mojawapo ya 400 inayotokea katika eneo la Mlima Elgon kila muhula. Viongozi wa kike walioghadhabishwa na tukio hili wamesema kuwa sharti mvulana aliyemtia msichana huyo ujauzito kukosa kuendeleza masomo hadi mpango wa kuwalea watoto hao upatikane. Christine Kamau anatukunjulia jamvi na taarifa hiyo.
Mimba ya mwanafunzi huyu ni mojawapo ya 400 miongoni mwa wanafunzi katika kata ndogo ya Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma. Mwanafunzi huyu yuko katika kidato cha pili na yamkini amepachikwa mimba na mvulana wa chuo kikuu. Wakiwa wamejaa ghadhabu, viongozi wa kike wa kaunti hiyo walijumuika katika hospitali kuu ya Bungoma ambapo msichana huyo alijifungua pacha kupitia upasuaji. Ila tu kulingana na mamake msichana huyo, familia ya mvulana huyo wamedinda kuchukua wajibu wa kulea pacha hao.
Tulionelea kuwa huyu mtoto kweli hali yake vile yako, yani tukasema hatuwezi tukawacha kwa sababu huyu kijana anaenda university na wetu anakaa nyumbani. Tukasema kweli hatuwezi tukawacha. Tukafuatilia, lakini tukafika mahali hao wazazi wa huyu kijana wana matusi, wakaanza kututusi. Vile tulifika kwa chief, chief naye anapeleka tu hivi hivi, tukawacha.
Wawakilishi wa bunge katika kaunti hiyo wakiongozwa na Joan Kirong wamesema kuwa sheria inafaa kupitishwa ili kuhakikisha kuwa masomo ya mvulana anayepachika msichana mimba yanasimamishwa kwa muda ambao msichana huyo atakosa masomo.
Kwamba lazima pia tukuwe na boy child education, ili hawa pia wavulana waambiwe kwamba kama mtapachika msichana mimba, wewe pia kama ni shule utakosa shule mpaka azae, ndio mkae wote mlee, ndio mtaamuliwa wote mwende shuleni, si ni hivyo? Otherwise kwamba msichana abaki nyumbani na kijana huyu anaenda university, that one is intimidation of the highest order.
Mtoto mwenye amejifungua hana namna, hata hakuwa na shuka. Mwenye alimsalisha anajulikana ni kijana mdogo. Sasa hata tumeshindwa kama wazazi, tutafanyaje watoto? Na tumemvalisha, tumempea hata transport aende nyumbani.
Watoto wetu kama hawatasoma wasichana, hatutakuwa na MCAs, women MCAs in our various county assemblies. Hatutakuwa na cabinet ministers kwa nchi yetu, kwa sababu lazima tukuwe na gender pale, si ndio?
Aidha, viongozi hao wamesisitiza kuwa msichana huyo arejee shuleni, ila tu mama wa msichana ndiye ametikwa mzigo wa kulea watoto hao ambaye kwa sasa anawategemea wahisani. Mwaka jana zaidi ya mimba 3,000 ziliripotiwa katika kaunti ya Kilifi pekee katika msimu wa mitihani ya kitaifa, idadi ikiwa ya juu zaidi nchini kote. Hapo mwakani, mahakama ya Nairobi ilitoa pendekezo kuwa umri wa kujihusisha na mapenzi ushushwe hadi 16, jambo ambalo lilizua utata. Christine Kamau, KUTV.